Continue watching our screen. What is happening right now in this place? Deliverance and healing is happening right now in the name of Jesus. Endelea kupiga kila agano, agano lote la mauti.
Se connecte avec attitude et j'espère que tout sera comme conséquence, ça va prendre des points.
Pressure.
Ng'oka!
Be uprooted.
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 We pepo uliyekaa kwenye mwili, we magonjwa ya ukoo, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya vifua, asthma, ng'oka!
You demon in the body. You diseases of the clan. The inherited diseases. Inherited diseases. A disease of the chest. Asthma. Be uprooted.
Ng'oka!
Be uprooted.
Mapepo, magonjwa, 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 hiyo sikoseli, sikoseli ya ukoo, pumu ya ukoo, pumu yoyote, hilo pepo la pumu, pepo la pressure, mapafu yaliyooza, mapafu yoyote, ng'oka!
Demons. Diseases. That sickle cell of the clan. Asthma. That demon of asthma. Demon of pressure. The lungs that are rotten. The any lung. Be uprooted.
Prayer!
Uprooted.
Ng'oka!
Be uprooted.
Ng'oka!
Be uprooted.
Ng'oka!
Be uprooted.
Prayer!
Amri yatoke.
Ng'oa, ng'oa, ng'oa mapepo yote, kila mapepo yaliyotegwa kwenye vyakula, yaliyopanga yakuue mwaka jana yakakukosa. Ewe pepo uliyejificha kupitia ndoto, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Kila pepo liliyotumwa kwenye vyeti vyako kuua kazi, kuua baraka, kuua biashara, toka nje, toka nje, toka nje. Kila mapepo yaliyotumwa, yaliyotegwa kwenye malango ya kuingilia, kwenye malango ya kuingilia, ewe pepo uliyekaa kwenye hilo lango ili kuua, enyi mapepo, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia. Peleka moto, moto unapeleka, peleka, peleka moto, peleka moto kila
Endelea kupiga kila agano, agano lote la mauti, mauti yote ya agano, ile mauti ya agano, toka nje, achiliwa, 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 mizimu yoyote, mizimu yoyote iliyokuunganisha, achiliwa, achiliwa, achiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulipounganishwa na mizimu, ulipounganishwa na ushirikina, toka nje, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
mauti ya kiagano ya familia inayoua Januari, inayoua Februari, hiyo mauti ya kiagano iliyotumwa popote, iliyokusudiwa, ewe mauti ya kiagano, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Uliyekaa kwenye nyayo, uliyekaa kwenye mfahamu, uliyekaa kiunoni, ewe mauti ya kiagano, uliyekaa kwenye tumbo la uzazi, toka nje, toka nje, toka nje.
Toka nje, mauti yoyote kwenye umri mdogo, hiyo mauti ikuachie, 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 ikuachie.
Yes. Continue toujours à prier, continue toujours à te connecter par des prières qui se passent ici, parce que pour le moment, c'est que l'homme de Dieu, prophète Rolinga, est à la puissance de Dieu. Je t'en prie de te connecter par des prières qui se poussent ici. J'espère que Dieu va te donner la délivrance, la puissance, pour que tu puisses être guéri. Il faut que tu te connectes avec attitude et j'espère que tout sera comme conséquence, ça va prendre des points. Et j'espère que la puissance de Dieu va t'arriver là où tu es. Connecte-toi avec attitude et prie avec cette cérémonie. C'est que l'homme de Dieu est à la puissance maintenant. C'est maintenant la guérison qui continue. Tout ce qui a comme maladie, attitude, va prendre fin aujourd'hui. Tout ce que Satan voulait te prendre, ça va prendre fin aujourd'hui. Connecte-toi avec l'attitude. Prie là où tu es, la distance. Ce n'est pas la cause qui va te faire pousser de ne pas recevoir votre miracle. Prie avec l'attitude. Demande, dis à Dieu tous les désirs. Dis à Dieu tout ce qui a comme maladie. Parce que la délivrance continue ici toujours. Et quelque chose, parce que c'est le même Dieu qui va te changer. C'est le même Dieu qui va te donner la délivrance. Il faut prier avec l'attitude. Et j'espère que le sang de Jésus va te couvrir. Tu seras délivré par le sang de Jésus. Il ne faut pas te taire. Prie avec attitude et j'espère que le sang
Hiyo mauti ya kwenye cheo chako inayosema hautapanda cheo, mauti iliyowekwa hapo, ewe mauti uliyekaa kwenye hiyo nafasi, toka chia, toka chia.
You must continue watching our screen. What is happening right now? As deliverance is still happening in this place.
Deliverance and healing is happening right now in the name of Jesus. It's a moment of deliverance in the name of Jesus Christ. Keep watching Haleluya TV and keep on claiming the every power of death to be broken in the name of Jesus Christ.
Endelea, endelea. Usiache kuomba. Huu ni wakati wa kupambana na mauti ya aina yoyote. Mauti yoyote iliyojificha kwenye eneo lolote lile. Kila mauti yoyote imejificha popote, iliyopanga kwa mpango wowote, kila kikao chochote cha mauti, peleka moto sasa, kwa moto, kwa moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto kila eneo, kwa mababu, mababu waliosimama, waliopanga kikao cha mauti, peleka moto, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo.
Il faut voir comment, il faut voir.
Dear viewers all over the world, as you can see on your screen, people are being healed, people are being saved from the spirit of death. The spirit of death upon your children, spirit of death upon your economy, spirit of death upon your marriage, spirit of death upon your life. Send the fire of the Holy Ghost right now. Do not keep quiet.
Yes, il ne faut pas te taire avec attitude. Il faut toujours te connecter avec des prières parce que ce que l'homme de Dieu est à la puissance de Dieu.
Endelea kwenye kila eneo lolote lenye.
Il ne faut pas te taire là où tu es. Mets-toi à côté 6. Prie avec attitude, j'espère que tout sera comme ça. Ça va prendre pain aussi. C'est que pour le moment, c'est le moment de la délivrance et que l'homme de Dieu est à la puissance. Je t'ai pris de te dire tes désirs, tous tes problèmes.
Mtoto wako amefunguliwa. Njoo. Baba yake yuko wapi huyu mtoto? Baba yake na mtoto. Eh? Amko pamoja. Yes, mtoto amefunguliwa kwa sababu umekuwa unahangaika naye sana.
Amen. Amen, nashukuru.
Unahangaika naye sana.
Amen.
Yeah.
Ni kweli.
Na samee, msamee baba yake.
Amen.
Alafu kuwa makini usitoke na uchungu kwenye relationship ukaingia nayo kwenye relationship nyingine.
Amen.
Sababu uko tayari, uko umeshapata shida ya saikolojia. Ukiona tu mwanaume amefanya kidogo unakumbuka yule aliyekuumiza. Ndio maana mpaka leo unashindwa kuishi na mtu. Unapata changamoto, disappointment.
Amen.
Mbona umebreak na haya mahusiano? Eh?
Alienda akaoa.
Eh?
Nikiwa na mimba ya miezi 7 alienda akaoa.
Akaoa ukiwa na mimba ya miezi 7.
Ndio.
Akaoa huyu ndio kazaa huyu mtoto ukiwa na mimba ya miezi 7.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana nimekwambia una maumivu makali sana. Kila akiwa na mimba ya miezi 7 alafu mtu anaoa. Umechumbiana na mimba ya miezi 7 alafu mtu anasikia ameoa. So ana maumivu makali sana. Aamini mwanaume yeyote. Na mtoto sasa amekuwa anamsumbua. Yeah. Anapata ataki ya pumu kama kupumua. Yes, kuanzia sasa mtoto wako amekombolewa na wewe Mungu anakuachilia. Your past is over.
Amen.
Yes. You are forward looking here.
Amen.
Angalia mbele, muangalie Mungu. Afu Mungu atakuletea yule ambaye amekusudiwa.
Amen. Amen.
Yes. Don't hold on offense, forgive him.
Okay.
Thank you. Hallelujah. Hallelujah.